Mwanamke hodari anayejiamini, baba alete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Cheza cheza mwanamke.
Vikoba vyetu ushindi tunakopesha, kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi Mama Samia oye!
Wanawake uvuvi, ualimu, urubani unahodha, nchi kuongoza, udaktari mama, uaskari mama, I'm a superwoman, superwoman. Biashara ya genge kanipatia kiwanja, sasa na shishi food, kifupi life is good, na kibanda.
Sijasikia vigelegele wa mama. Hallelujah. We are superwoman here.
Dada wote.
Hallelujah. Jesus power juu. Wamama wa nguvu juu. Inawezekana. Hatushindwi kwa lolote. Haleluya. Sasa tuna jambo letu hapa. Haleluya. Leo tutafanya kitu special, sema special. Kila kitu special huwa kina maelekezo special. Haleluya. Tunatamani tuwe wamama wa nguvu. Tunatamani ndoa zetu zipone. Tunatamani utasa uondoke kwenye familia zetu. Tunatamani utajiri uingie kwenye nyumba zetu. Tunatamani maboresho makubwa kwenye maisha yetu. Na tukijitambua tutafanya mambo makubwa. Haleluya. Ndio maana Mungu alimaliza vyote, afu sisi tukashushwa. Haleluya. Sisi ni malaika. Haleluya. Ndio maana tuko tofauti na wanaume. Tuna mvuto, sema mvuto. Mvuto huu lazima uelekezwe. Haleluya. Ili ukipita popote salamu zimiminike. Ili ukikaa popote ukumbukwe. Mume wako akiwa kazini akuwaze. Sema tuna jambo. Haleluya. Hii ni keki, si ndio? Ni tamu. Kama ilivyo tamu ndivyo maisha yetu tunataka yawe na ladha. Kila kilicho kizuri kama tutakavyokula ndivyo tusipungukiwe kabisa. Haleluya. Sasa tutaiombea. Sio mimi peke yangu, tutaiombea. Haleluya. Lakini kabla hatujaiombea, nataka utambue ya kwamba wewe unaweza ukafufua chochote kilichokufa. Haleluya. Chochote kilichokufa unaweza kufufua. Sema kwa nini? Mwanamke yule alifiwa na mtoto. Baada ya mtoto kufa, kitu alichofanya, hakumkimbilia mumewe. Haleluya. Kitu alichofanya cha kwanza, alimkimbilia Mungu. Kabla hujapeleka umbea kwa rafiki yako, mwambie Mungu kwanza. Yeye anaweza. Alipomkimbilia Mungu, Biblia inasema hakuanza kueleza watu habari zake wala habari za familia yake. Ni kweli mtoto amekufa, lakini sema lakini, ni kweli mtoto amekufa, lakini alijua mimi ninayo nguvu ya ufufuo ndani yangu. Natamani mwanamke useme ninayo nguvu ya ufufuo ndani yangu. Ninaweza kufufua ndoa yangu. Ninaweza kufufua familia yangu. Ninaweza kufufua biashara yangu. Ninaweza kumlinda mume wangu. Sio mwingine ni wewe. Haleluya. Yule mama alivyopiga magoti, kitu alichofanya akatambua sehemu sahihi Ni sehemu ya madhabahu ya nabii. Haleluya. Kwa hiyo akakimbia akamlaza mtoto kwenye chumba cha nabii. Haleluya. Akamtafuta nabii. Wanawake, sasa hivi ni wakati wa kulinda siri zetu. Mambo yetu ya ndani yabaki ndani. Mambo yetu ya ndani yabaki na Mungu wetu. Amini unayo nguvu ya ufufuo. Na yule mama alipoamini, mtoto alifufuka. Kwa hiyo leo tutafufua kila kilichokufa kwenye maisha yetu. Tunayo nguvu na tunaweza. Na hapa hii keki tatamka. Tushike wote. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru mfalme wa mbingu na ardhi. Mikononi mwetu tumeshika keki kama ilivyo keki, lakini hii keki tunataka kuibadilisha kuwa keki ya upako. Na sisi tunazungumza ya kwamba keki kuwa upako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila atakayekula keki hii ya upako, maisha yake yakabadilike. Kila atakayekula keki hii ya upako, ambaye alikuwa akitafuta mtoto akapate mtoto, ambaye alikuwa tasa akapakate watoto, ambaye alikuwa hana fedha akapokee fedha, ambaye alikuwa akitamani watoto wake, familia yake, nyumba yake ikaponywe kupitia keki ya upako ambayo itaingia kwenye kinywa chake, ikabadilishe hali ya hewa kwenye miji ya familia zao, kwenye miji ya nyumba zao, kwenye miji yao. Bwana, ardhi ikatambua ya kwamba yuko mwanamke wa nguvu, mwanamke ambaye ana sauti mbele za Mungu. Baba, tunaomba kila atakayegusa, Baba, umemtia mwanamke nguvu ya kulipa wajakazi mishahara. Baba, umemtia mwanamke nguvu ya kukalia kwenye kiti cha kiraisi. Baba, ndivyo Bwana tunamuinua hata rais wetu kama wanawake wa madhabahu ya Jesus Power Miracle Church. Ukamtie nguvu Bwana, ukampe nguvu ya kuweza kuendelea kumiliki, kutawala, na sauti ya mwanamke ikawe ni sauti ya tofauti. Hata waume zetu wakatusifu malangoni, kwa sababu tumejua namna ya kuenenda na kulinda nyumba zetu. Mwanamume akipendeza, mwanamke ni sifa kwake. Mwanaume akipendeza ni pambo kwa mumewe. Baba, tusaidie, tuwezeshe kutambua nafasi zetu. Tunarudi kwenye nafasi zetu kama wanawake kupitia siku ya leo. Baba, turudishe kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu. Baba, tumeomba tukiamini. Kila mwanamke wa nguvu unaweza kupiga kelele amen. Haleluya. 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 Mmeamini? Haleluya. Kuna nguvu imepita. Haleluya. Mwanamke ni muombolezaji kwa ajili ya familia. Kuna nguvu ya maombi itaingia kwako. Kuna watu mkilishwa tu utaanza kusikia tofauti. Kuna chemichemi zitainuka. Kuna chembechembe za uungu zitainuka. Horabasaka harikasika. Kuna ambao watakuwa hawajawahi kunena kwa lugha, leo watanena kupitia upako huu wa leo.
Superwoman, superwoman, superwoman.
Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana, umoja ndo nguvu yetu na kushikamana. Yeah.
Jitokeze kugombea nafasi mbalimbali, pingamizi hakuna, inahitaji utayari. Wewe unaweza, mimi nimeweza, kwani wewe ushindwe na nini na mimi niweze na nini?
Mwanamke ngangari, mwanamke hodari, anayejiamini, baba alete chumvi, yeye alete sukari.
Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Sasa tunavyo vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu Ushindi tunakopeshana, kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi, Mama Samia oye!
Wanawake uvuvi, ualimu, urubani unahodha, nchi kuongoza. Udaktari baba, uaskari mama. Yeah. I'm a superwoman.
I'm a superwoman. I'm a superwoman.
That's what I am.
Yeah, superwoman.
Yeah.
Superwoman.
Got
Superwoman.
it's Rosary. Yeah, I'm a fine thing. Yes, I'm so exciting. Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring.
Nilianza changa changa kamtaji kangu.